USIPOKUWA mweledi katika fani ya kupuuza, basi elewa katika kitu ambacho ni cha kwanza utakipoteza kwenye maisha yako ni afya yako. Ni kweli tunakerwa na vile vile tunakera. Sasa inapotokea unakerwa, basi jitahidi sana katika maisha yako kuwa ni mwenye kupuuza. Si kila jambo unatakiwa ulibebe na kusonga nalo mbele. Kuna mambo ukiyabeba na kusonga nayo mbele yatakuumiza kwenye maisha yako. Wengi sana huwa wanapoteza afya zao kwa sababu ya kubeba ama kuyakumbatia mambo ambayo yanawaumiza. Ukiona jambo lina maumivu, ukiona jambo lina kero, ukiona jambo lina bugdha, puuza jambo lile. Ingawa si rahisi kupuuza, ama si kila jambo inawezekana kupuuza, lakini jitahidi sana kuupa moyo wako nafasi ya kupuuzia kuliko kufukuta ama kubeba kila ambalo huwa lina maudhi. Mara nyingi sana moyo wa mwanadamu ukipata sononeko huwa unalibeba usiku na mchana sononeko lile, na linamkondesha mtu. Kwa nini ujipe nafasi hiyo ya kukonda? Kwa nini ujipe maumivu ya aina hiyo? Na kukonda huku si kule kwa afya ama kwa diet, lakini ni kukonda kwa maradhi. Kwa nini ujipe hali hiyo? Puuzia kila ambalo ni lenye kukuumiza kwenye maisha yako. Kuna watu watakukera na wakukuudhi kusudi ili tu wakuumize, waonyeshe kwamba huumii kwa kero zao, waonyeshe kwamba huumii kwa maudhi yao, na ikiwezekana kuwaepuka ni bora zaidi kuliko kuendelea kuwa nao katika maisha ambayo unaishi. Ama ukiona kwamba hawaepukiki, basi ni vyema kuwapuuza kwenye maisha yako. Siku zote yule ambaye anapuuza hajuti, isipokuwa anakuwa na faida kwenye maisha yake. Jifunze kupuuza na ajiweke katika nafasi ambayo wanapuuza wale ambao wanakerwa na wanadamu ili waumizwe. Hata yule mkeraji wakati mwingine atakuja kujiona yeye ni mwehu katika wehu ambao wapo katika dunia hii.